Karibu Tuzo Online.
Sisi naweza kusema maandalizi yetu yamekamilika 100%, tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Asante kwa maswali mawili ambayo ni mazuri. Tunazungumzia ligi ambayo imeenda kuanza sasa hivi. Yanga tunaelewa ni timu moja kubwa, ni timu ambayo tunaheshimu, lakini hatuongelea kuhusu historia kwa sababu hata kwenye historia sisi tumeshawafunga Yanga, tumeshachukua ubingwa Tanzania. Kwa hiyo tunazungumzia mwaka huu tuna mchezo wa tatu, kesho ni wanne, tunaenda kucheza dhidi na Yanga. Hajapoteza kwenye ligi, hatujapoteza kwenye ligi. Aliyejipanga vizuri ataweza kupata alama tatu. Na swala la injuries naweza kusema tuna wigo mpana wa wachezaji wetu na wengi wako tayari kwenye kucheza. Swala la injury ni kitu cha kawaida kwenye mpira, naamini wachache hawapo, lakini wengi wapo, wataweza kutumikia timu katika mchezo wa kesho. Hili swali linafanana na la mwanzo hapa kutoka kwa dada, kwa sababu tukizungumzia msimu uliopita tumecheza playoff, tumepoteza mchezo dhidi na Yanga. Msimu uliopita hatujaanza na ushindi, mwaka huu tumeanza na ushindi. Kwa hiyo tunachojivunia cha msimu huu, kwa sababu tumebadilisha timu, tumebadilisha karibiana na kila kitu, na matokeo ambayo tunapata yapo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo mazuri.
Swali. Kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Kikubwa kama si wachezaji tumejipanga vizuri, tumesikiliza yale maelekezo ya mwalimu. Nadhani kesho tutaenda kuwafanyia kazi. Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, watu wajitokeze. Naamini tutapata matokeo mazuri mechi ya kesho. Lakini pia Mtibwa ni bora zaidi kushinda Yanga. Naamini mechi itakuwa ngumu, wao hawajapoteza na sisi hatujapoteza mechi. Kwa hiyo watu wajitokeze, waje kuangalia burudani. Nadhani mechi itakuwa ngumu, sio rahisi kama wanavyofikiria. Mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo nadhani tutapata matokeo mazuri mechi ya kesho.
Swali la
Nadhani kila kitu kimefanyika katika uwanja wa mazoezi. Mechi tatu ambazo zimepita, kila kitu kimefanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo walimu wameliona hilo na wamelifanyia kazi. Nadhani mechi ya kesho itakuwa nzuri. Yep.
Swali la tatu.
Kwanza mara pili. Sisi tumejiandaa vizuri na Yanga atakuwa wamejiandaa vizuri, lakini sisi tunaangalia sisi kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri. Nadhani kesho mechi itakuwa ngumu, watu wajitokeze. Nadhani Yanga atakutana na kitu kizito.
Sasa una
Timu yao kama walivyoanza ligi walivyokuwa na support, walisupports. Nadhani kesho tutawapa matokeo mazuri, watafurahi.